Zamani za kale alikuwepo mfalme mmoja ana na mkewe. Mfalme huyo kwa bahati njema alioa miaka mingi sana, lakini haikuwa sudi ya kupata mtoto. Sasa Mungu ajalia mkewe akashika mimba, akazaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto wa kiume, yule mtoto akawa akamlea vizuri, na alipofikiria wakati wa kutiwa ndani ya masomo, wakati wa skuli, akawa anasoma vizuri. Kwa hivyo waziri alimwonea choyo yule mtoto kwamba yalitegemea kama yule mfalme hatozaa, akifikiria kustafu ule ufalme atapata yeye. Kwa vile mfalme shakuwa na mtoto wa kiume, lazima hatuweza kufanya hilo, kwamba yule mtoto anaweza kuchukua ufalme wa baba yake. Yule waziri akafanya mbinu za kishirikina, akafanya ushirikina, yule mtoto akamtisha kitu ambayo kikageuka jini ndani ya tumbo lake. Jini yule mfano wa nyoka, na ndilo umbile la majini wengine, manyoka au majibwa. Basi yule nyoka akakua akakua, kila akikua na lile tumbo lake yule mtoto linakuwa kubwa, pumzi zake zinakuwa matatizo, alimuradi anahangaika. Yule mfalme akashughulika sana kwenda mahospitali haya na yale, lakini yule mtoto ilikuwa bado. Sasa ikawa akatoa tenda, mganga yote atakaye kumtibu mwanangu akipona, basi mali yangu ulionayo nitagawa sawa sawa, mimi na yeye, yeye awe na nusu na mimi niwe na nusu, lakini kwa muda siku 40 kama atashindwa kumtibu, basi kichwa chake nakata. Basi waganga wengi wakafa kwa hali kama hiyo, maana hakujua atamtibu namna gani. Katika mji ule yuko mtoto baada ya kuzaliwa aliitwa jina lake Mganga. Si mganga wa kutibu au nini, jina tu Mganga. Na wako watu wanaitwa Mganga bila kuwa mganga. Basi yule tuseme katika wale watu wa mfalme, yule aliposikia kama kuna mtu anaitwa Mganga, wakitaka kumchukua yule ili amtibu, lakini hana anachokijua. Alipomwambia mkewe, akaambia, mume wangu, sikiliza, sisi tunakufa kwa maskini, hatujui tufanye nini. Leo mpaka sasa hivi neema kama hiyo usiache, wewe kubali kwamba utamtibu huyu. Hakuna mganga wote isipokuwa Mwenyezi Mungu, alolitaka linakuwa. Kubali, siku 40 ni nyingi, utaweza kufanya maarifa ya kukimbia. Basi akakubali kwamba atamtibu. Akakaa tangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku zinadondoka zile, zinakwenda siku zile mpaka zimebakia siku kama 10, siku 30 si kwenda, hajatoa maarifa yoyote. Sasa yule mtoto akawaza rai yake. Alipowaza rai yake akasema kwamba mpaka sasa hivi achukuliwe punda mmoja akapakiwe miti shamba ile ambayo miti inajulikana kwamba ni michungu mitupu, so hii mpaka lijae iletwe hapa. Kende kachimbwa miti shamba michungu mitupu, akatushwa soji punda ile akalileta, ikawa dawa zile zikachemshwa kwa masufuria zile zikawekwa. Baada ya kuwekwa, akachukua chupa moja yule mganga akaenda kunako mgonjwa, ikatoka katika kikombe, akambana mdomo hivi, ikawa anamtilia tumboni.
Anachukua chupa hii na hii, anamtia tumboni mpaka ile tumbo likajaa tele yale madawa machungu. Basi punde lile joka lilitoka ndani ya tumbo likaanguka huko likakimbia. Unaona, lilipokimbia yule mtoto ikawa anaona pumzi zake zinakuja vizuri. Sasa yule mganga akachukua miti mingine akampikia yule, akachemsha kumpikia, na yule tumbo likae vizuri, basi akawa mzima. Sasa mfalme akamwambia waziri wake, sasa bila shaka huyu mganga ishafanya vizuri, kwa hivyo sasa nataka kumzawadi, sababu lazima mtu akitoa ahadi anakamilisha. Akaambia kwanza usikubali, shasikia, kwa sababu huyu msijaamini kama kweli mganga, kama kweli mganga, pana kisima hapa watu wanashindwa kuteka maji, pana simba mkali sana. Simba huyu kama kweli yeye ni mganga, basi afanye rai huyu simba amuue kwa uganga wake, na kama atomua basi au awe yeye, sababu takuwa muongo, si mganga. Basi ikatoka amri ile. Sasa yule mtoto alipoambiwa vile, akaona nifanye vipi sasa hivi nikimbie, kwa sababu itakuwa kazi ngumu mimi kumuua simba. Basi katika kukimbia kwake yule akenda zake mpaka alipofika kando ya mji akakuta mti, akakwea yule, ili jua lishatua sasa hivi alale juu ya mti. Lakini pale alipokwea, kumbe yule simba ndo anapokaa pale. Hata mapema lile tawi lilikwanyuka, lilipokwanyuka akadondokea juu ya mgongo wa simba. Baada ya kudondoka yule, yale manyoya yake aliyakamata akasokota kwenye mikono la yule simba, anakwenda mbio, hajui afanye nini wala hajui kimdondokea kitu gani, anakwenda mbio, anahangaika kuna huku, yuko juu ya mgongo, akahangaika akahangaika yule simba, usiku ushakucha, anapita mle, watu wanapiga kelele, simba simba, na mtu yuko. Basi yule simba akaenda akaingia penye nyumba moja iko wazi, yule wale wenyewe wakatoka kwa mlango wa nyuma huko, akatoka nje. Walipotoka nje, ikawa yule simba baada ya kuchoka tena akawa yupo kikumbini mle katulia. Sasa mfalme akasogea pale mlangoni akauliza, je, sasa vipi? Akaambia, sikiliza, huyu katika uganga wangu ushiriki katika mlango inavyosema, huyu aji waziri ndo ataweza kumuua huyu simba haraka, aje waziri. Waziri akapewa amri na mfalme aingie ndani akamuue simba. Kukataa hawezi. Akaingia yule kijana akapenya mlangoni akatoka, mlango ukafungwa kwa nje na ikawa hapana palipokuwa wazi. Basi punde anasikia ukelele mmoja tu aliopiga yule waziri, eshakufa. Sasa shauri gani? Akasema nyumba itiwe moto hii, akitolewa simba atakuja kuua wengine. Nyumba ikatiwa moto, yule waziri akafa ndani pamoja na simba. Hadithi yangu ikamalizikia hapa.